Baada ya bunge la seneti kupitisha mswada kuwa serikali za kaunti zitakuwa zinapokea kima cha shilingi bilioni 385.4.
The 15 billion additional money from 370 to 385 was given by the National Assembly. We in this house have our own opportunity in this equalization bill to add some money under the equalization fund, and this is the only money we can tell counties we have given them.
Leo Rais William Ruto ametia saini mswada ule kuwa sheria.
For the presidential assent of two Senate bills, being one is the Equalization Fund Appropriation Fee Bill 2023 and the County Allocation of Revenue Bill 2023.
Mswada huu uliotiwa saini kuwa sheria pia unapendekeza kuwa kaunti zote zilizo kame na ambazo hazina maendeleo kama kaunti zingine zitapokea nyongeza ya shilingi bilioni 10.7. Fedha hizi zitatumika kwa matumizi ya kimsingi kama miradi ya maji, barabara, afya na kuwaunganishia Wakenya stima. Sheria hii mpya inajia wakati ambao magavana walikuwa wanapendekeza kupata nyongeza ya shilingi bilioni 37 na ambayo ingewapa shilingi bilioni 407, ila serikali ya kitaifa ilikuwa inapendekeza mgao ule kuongezwa kwa shilingi bilioni 15 ili mgao ule kuwa shilingi bilioni 385.4.
Governors was asking for about 425 billion shillings. The Commission of Revenue Allocation was proposing 407 billion, while the National Treasury was proposing to upgrade from the current 370 billion to 380 billion. We have not been able to reach a decision.